2008 nilisimama hapa hapa niliposimama hapa kuadhimisha misa yangu ya shukrani. Leo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka wa Bwana 2025, miaka 17 iliyopita tunapata padri watatu katika parokia yetu. Naomba tumshukuru sana Mungu. Tupo watatu. Utaniuliza wa kwanza yuko wapi? Wa kwanza ni kaka yetu mkubwa Padre Urbanus Ngowi, hayupo hapa. Basi baada ya Ngowi ninafuata mimi, ninaitwa Padre Augusti Roman Veronica Mria. Mimi ni padri wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Kule tunaishi vizuri kabisa, hata afya inaonyesha jamani, Wanatutunza vizuri kwa sababu tunawahudumia vizuri, sio kinyume na hapo. Pia nimwambie mdogo wangu Emili, watu wa Sakina na popote pale utakapoenda watakutunza vizuri, utafurahia upadre wako kama unawahudumia vizuri. Kawahudumie watu wa Mungu bila ubaguzi. Usiseme huyu katoka Rauya kama mimi, huyu ni Msukuma, huyu Mchaga. Hapana. Ihudumie taifa la Mungu bila ubaguzi. Kama alivyosema kaka yangu Father Joseph Kasiarua, pokea utume wako utakaopewa na askofu na waandamizi wake positively. Pokee chanya. Ukipokea chanya, kwa kweli utafurahia upadri wako. Maneno haya ambayo ninasema ningetamani kaka yangu Urbanus Ngowi akuambie, sababu hayupo, basi kwa niaba yake na niaba yangu ninaomba basi ukachape kazi ya Mungu kwa furaha na kwa uaminifu, uwakilishe watu wa Rauya na mapadre wenzako popote pale atakapokutuma askofu wako. Upokee kwa moyo wa utii, kwa moyo wa heshima. Wahudumie watu wa Mungu kwa uadilifu mkubwa na kwa uaminifu mkubwa. Ukifanya hivyo utafurahia upadre wako, wala hutajutia kwa nini nilikuwa padre. Lakini kama alivyosema Father Joseph hapa, ukitaka kusema nataka labda nikae Njiro, sitaki kwenda kule parokia zile za mbali kule karibu na Same, upadre utauona uchungu. Utauona uchungu kuliko chloroquine. Furahia upadre wako, umekwisha kufika. Kufika ni jambo moja, lakini jambo la pili sasa ukahudumie watu wa Mungu. Sisi tuliopo hapa tunakuahidia sala zetu, ukafanye kazi kwa furaha na kwa uaminifu, ili yale uliyoyachuchumilia miaka yote hiyo basi Mungu aweze kuyakamilisha kwa wakati wake. Basi kwa maneno haya machache, kwa sababu ya muda sitaki kurudia yale ambayo wenzangu wameshakusema. Basi kuanzia leo wewe ni padri wa tatu katika parokia ya Rauya na ninakukabidhi kijiti rasmi. Ananiambia nimenyonya muda mrefu. Wewe hutabahatika kwa sababu utanyonya mwaka mmoja tu. La mwisho ni kwa wazazi na familia yote ya Rauya, niombe tuendelee kuwalea vizuri watoto wetu. Father Kasiarua amefundisha vizuri sana kwenye homilia yake. Ameeleza kuhusu namna baba na mama unavyopasika kupambana kwa ajili ya kutunza watoto wako. Naomba tuwekeze nguvu nyingi sana kwenye malezi na makuzi ya watoto wetu, hasa ishu ya elimu. Narudia, hasa ishu ya elimu. Narudia mara ya tatu, hasa ishu ya elimu. Siku hizi wanasiasa wanasema elimu bure, lakini hakuna cha bure. Hata salamu siku hizi sio bure. Ukiniuliza leo, niko nao pale Dodoma, nawaambia waheshimiwa, nyinyi mbona mnatuambia kila siku elimu bure, elimu bure? Mbona hakuna mtoto wa waziri au wa mbunge anayosoma kwenye St. Kata?
Na naambia Father, unasema mno kwa sauti, kaa kimya. Labda lazima niseme, nyinyi mnatudanganya, mnasema elimu bure, lakini watoto wenu wako Ulaya, wako Marekani, St. Francis, Maria Goretti, Panda Hill Sekondari. Kwa hiyo hawa wasitudanganye. Kama kuna mzazi, familia ina uwezo wa kusomesha mtoto, wapendwa, somesheni watoto. Tunaishi kwenye dunia nyingine kabisa. Tumeshauza karibu kila kitu, tumebakiza Ikulu na Bunge. Naongea, niko Dodoma, nawaambia tu. Wasema Father usiongee mno kwa sauti. Sasa wanasema kama mimi padri na nitaogopa kusema, nani atakayesema mwingine? Hamna. Ambia nasema, wewe uogopi watakufanya kama wanaofanya wengine. Nasema acha wanifanye tu, nitaenda mbinguni, si ndio? Tuseme, tuambie watu ukweli kwamba wapendwa, katika hili mnatudanganya. Kwa hiyo nachotaka kusema kwa kifupi, wazazi wa Rauya, wekezeni kwa nguvu kabisa katika elimu ya watoto wenu. Tanzania tunayoishi sasa hivi na dunia tunayoishi sasa hivi, nimesema imebadilika mno. Ukiwekeza kwa nguvu kwenye elimu ya mtoto wako, kesho na kesho kutwa atapiga magoti, atasema baba yangu, mama yangu, babu yangu, bibi yangu, shangazi na mjomba alinisaidia. Lakini usipofanya hivyo, hakuna wa kumsaidia mtoto wako au mjukuu wako. Emili, unatumwa na askofu na waandamizi wako popote pale atakapokuambia uende, nenda kawafundisha watu kuhusu kutetea ukweli na kutetea haki. Watu wanahubiri kuhusu amani, lakini wanasahau amani inatafutwa kwa bomu la atomic na nuclear linaloitwa haki. Ili uweze kulinda haki, amani, lazima haki itendeke. Emili, kawaambie watu wa Mungu watende haki na wasimamie ukweli. Asante sana mdogo wangu, karibu katika shamba la Bwana.